Nitafute. Ukitaka tukae nakasha tuelezane, tutaelezana. Na uje na dalili, hoja. Katika hoja hii kwanza tuanze na Qur'ani, tuje na Sunna, baada ya Sunna tuje na kauli za maulama. Na maulama wenyewe kwanza tuanze wale walitangulia kina Imam Shafi, Muhammad bin Hanbal, kina Imam Malik, kina Abu Hanifa wanazungumza nini? Baada ya hapo ndo tuletea mashehe wa sasa hivi hao. Kwa tuanze wale wa mbali, sio tuanze wa sasa hivi, tunaanza kwanza na wale wa mbali. Tushaanza na wale wa mbali ambao ndo Mtume alisema bora ya karne karne yangu mimi, kisha wanayefuatia matabi, tabi tabiina, ndio zile karne bora zile. Ndio ambao kina Imam Shafi na walizikuta, kina Abu Hanifa. Kwa ndugu zanguni, kila mmoja wetu awe makini. Ukitaka ushahidi tupeane au tuelezane kitaalamu kivizuri, basi nitafute. Mera bhai dosto buzurgo, Allah Taala ne dunia akhirat ki kamyabi din mere ki hai, दीन के बुनियाद कलमा तय्यिबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कलमा की मानी है अल्लाह के सिवा कोई इबादती लायक नहीं है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का रसूल है, अल्लाह से होता है, अल्लाह के गैर से नहीं होता है। अल्लाह हमारे खालिक है, अल्लाह के सिवा कोई खालिक नहीं है। अल्लाह हमारे रज़ाक है, अल्लाह के सिवा कोई रज़ाक नहीं है। अल्लाह हमारे समी है, अल्लाह के सिवा कोई समी नहीं है। अल्लाह हमारे बसीर है, अल्लाह के सिवा कोई बसीर नहीं है। आसमान ज़मीन समंदर सूरज पहाड़ दरख्ती पहाड़ दरख्ती पत्ता पत्ता ज़र्रा ज़र्रा कतरा कतरा अल्लाह ने पैदा किया है। सार कायनाती अल्लाह ने पैदा किया है। ला इलाहा इल्लल्लाह। Naam, ndugu zanguni, jambo la kwanza tumshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi na ihsani. Allah ambaye kwa mapenzi na ihsani ametuwezesha ndugu zanguni, tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani umekwisha, leo ni siku ya Eidul Fitri. Maana yake tuko ndani ya siku ya Eidul Fitri. Eidul Birri ni Eid ndugu zanguni ya wema, watu kufanya wema na furahu fiha, tunafurahi ndani yake, najiri watu tunakimbia, alhamdulillah, narta'u, watu tunastarehe na mfano wake. Lakini sio hivyo, tunawasaidia ahlul usr, watu wasiojiweza. Kwa ajili hiyo kila mmoja wetu ajue ni siku ya furaha, lakini furaha yetu isipite kikomo kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu wapenzi wa Kalela Online TV ambaye mnafuatilia TV hii, channel hii, na ukumbusheni, nadhani karibuni tu hapa jana kuna kilipo ambaye ilitoka ambaye kuzungumzia habari ya mwezi. Naona kuna watu imewauma sana. Imewauma sana. Sasa ndugu zangu, unajua ukiona mwenzako amezungumza jambo la kielimu au amezungumza jambo, kama wewe una hoja za kimsingi basi mjibu. Lakini watu ndugu zangu, asafa ndugu zangu, mtihani wa leo unakuta watu wanaleta matusi, mtu analeta matusi ya mama yake, kumtusi mtu mama yake, baba yake. Sasa je, huu ndio Uislamu aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alafu mtu ambaye anatukana maneno hayo, tusi la mama yake, kumtukana mtu ambaye ametoa hayo maneno au mimi ambaye nimezungumza, anasema yeye ni Muislamu, tena anakuambia mimi ni Ansari Sunna. Mwingine anakuambia mimi ni Salafi Saleh. Sasa salafi gani au Ansari Sunna gani ambaye ana tabia hiyo? Kwani mnajua salafi ni nani au Ansari Sunna ni nani? Kasome ndani ya Qur'an, hata sura As-Saff kasome ile. Mungu anasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini Allah, kunu, kuweni ansarullah, kuweni ansarallahi, kuweni watu wenye kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu, kumnusuru Allah, maana nusuru dini yenu, dini yake. Maana kuweni watu ambao mnanusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kala Isa ibn Maryam, kama alivyosema Isa ibn Maryam lilhawariyina, kuambia alhawariyina, wale wanafunzi wake, wale watu wake, kwa sababu kila mtume alikuwa wale watu wake wana majina yao, kama ilivyo kwa Mtume sallama, kuna wale ashabi wake wakiitwa alhawariyina. Aliwaambia alhawariyina, man ansari ila Allah, nani atakuwa tayari kuninusuru mimi kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sikia maneno, qala alhawariyun, wakasema qala alhawariyuna, wakasema wale hawariyuna wale, nahnu ansar Allah, sisi ni ansarullahi, ansar Allah, tutanusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo walikubali kwamba wao watanusuru dini ya Allah, tutamnusuru Allah. Sasa answari maana yake ni mtu ambaye ananusuru dini ya Allah. Hata wale watu wa Madina, kwa sababu kuna muhajirina. Muhajirina ahal Makka ni watu wa Makka, Makkah al-Mukarrama. Wewe ndo nani? Wewe ndo muhajirina. Ansari maana yake ni watu wa Madina kwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake watu walitoka Makka wakaenda Madina. Kwa wale walitoka Makka wakaitwa muhajirina. Mungu anasema wal muhajirina wal ansari, muhajirina na mansari. Na wale wote watakaofuata kwa wema, basi Mungu amewaridhia watu wao.
Kwa hiyo maana yake maanswari ni watu ambao waliwanusuru watu wa Makka. Waliwanusuru nini? Kwa nusuru, kuwapa makazi, lakini pia walinusuru kumkubali Mtume sana, sababu sehemu mbalimbali Mtume alikuwa anakwenda kulingania, watu walikuwa wanampinga, alikuwa na taifa kampinga na sehemu kwa namna hiyo. Kwa hiyo walikuwa wapendi Uislamu, lakini Madina walimpokea kwa shangwe wakafurahi, hata kama waliambiwa watakuteni majanga na mitihani, lakini walikubali. Hao ndio Ansari ambao walinusuru dini ya Allah, walinusuru sunna. Sasa unasema wewe ni wewe Ansari sunna, wale wanasema mimi ni Ansari sunna, mimi sijui salafi. Unanusuru sunna Mtume salama. Je, sunna Mtume salama kumtukana mtu akizungumza jambo? Mtu akizungumza haki na Mtume alikuwa anamtukana? Eh? Wanasema usema ukweli hata kama kwa mchungu. Kwa hata kama imekuuma, wewe inabidi utoe hoja na kidalili. Kwa sababu nimezungumza tu vizuri, sababu nimezungumza ndugu zangu, ni sababu leo mambo yanaharibika, dini yetu ndugu zangu tunaiharibu Waislamu sisi wenyewe. Hata wasio kwa Waislamu, Manaswara na Mayahudi wanapata mipenyo ya kuweza sisi kutufakamia, kuweza kutuharibu. Mimi mtu wangu kutana naye majuzi, ananiambia Sheikh, mimi kusilimu ninataka, lakini ninge wapi? Maana sio nasikia kuna salafi, sunna, sunna, mara sijui salafi, mara sijui nani. Ninge wapi? Kwa sababu tunavuruga sisi wenyewe. Kwa hiyo Answari ni mtu ambaye ananusuru dini ya Allah na sunna za Mtume swalla salam. Sasa wewe unanusuru sunna gani? Kunusuru sunna kwa sababu kaza kanzu, mtu anavaa kanzu kama kimini, kanzu fupi, sio namna hiyo. Au ndevu tu, sababu na ndevu mashallah, ndo basi ndo, na kipala kinang'aa, kikaa kwenye jua kinawaka kabisa namna hii. Umepaka mafuta mazuri ndio useme ni sunna? Hapana. Au kunukia vizuri, au kuvaa kanzu la 200 na 300 ndio sunna? Hapana ndugu zanguni. Sunna maana ndugu zanguni ni mtu kufuata kwanza. Unaambiwa hata maulama anatuambia sehemu kubwa ya dini, unaposikia dini, sehemu kubwa ya mambo asili ya dini mambo manne muhimu. Jambo la kwanza kuna ibadati, hizi ile ibada, afu kuna muamala, kuna muashara, afu kuna akhlaq. Sehemu kubwa ni hizo. Ndio maana kwenye kuoa Mtume akasema akikujieni, aliwaambia wazazi, akikujilieni kijana ambaye mutarizia dini yake na tabia yake, fazawijuhu, basi muozesheni. Kwa nini ametumia dini na tabia? Dini ndo tabia, tabia ndo dini. Leo Mtume anasema katika hadithi, aliwaambia maswahaba, je, atadiruna mal muflis? Hivi mnamfahamu nani muflis? Wakasema la adri ya Rasulullah, hatumfahamu. Hao wakasema muflis ni sisi mtu ambaye alikuwa na mali nyingi. Hadi linakusudia paka akasema ya Rasulullah, muflis ni yule ambaye alikuwa na mali nyingi, basi akatoa akatoa, baadaye akaenda akafirisika tu. Mtume akasema sio muflis huyo. Muflis ni yule ambaye min ummati, katika umma wangu atakuja siku la kiyama aliyakuwa ana vitu vingi, ana matendo mengi mazuri mazuri, lakini baadaye maana yake alimtukana huyu, alimsengenya huyu, alimdhulumu huyu, alimpiga huyu. Kwa sababu huyu mtu anakuwa ni muflis. Hasa wewe leo unamtukana Muislamu mwenzako maneno ya kejeli kwa sababu amezungumza jambo la haki au jambo la kuwazindua Waislamu wenzake, wewe unatukana alafu unasema eti mimi Ansari Sunni. Ansari Sunni gani? Wewe utakuwa Ansari Sunni au utakuwa Ansari mwingi? Ndugu zanguni, wewe sio Ansari Sunni. Mashaikh tunaambiana ukweli. Haya maneno nazungumza kwa sababu ni kitu ambacho kinakera, kinauma ndugu zanguni. Uislamu hauko hivyo. Wewe kama mwanzo amezungumza jambo ambalo leo angalia Imam Shafi, Muhammad bin Hanbal, Abu Hanifa, Imam Malik. Leo tu itilafu kubwa. Imam Shafi sehemu ya kunuti alikuwa na kunuti, Imam Malik alikuwa kunuti, lakini Imam Malik akiswalisha msikiti wa Imam Shafi nitembelea, alikuwa na kunuti. Kwa hiyo alikuwa kunuti. Imam Shafi akaenda msikiti wa Imam Malik alikuwa kunuti swala asubuhi, Imam Shafi akipishwa mbele ilikuwa kunuti. Kwa sababu gani? Ikhtilafu zao hazikuwa sababu, kwa sababu kuna ikhtilafu na ifraq. Leo sisi hakuna tuna ikhtilafu, tuna ifraq fi din. Watu tunagombana gombana tu, hakuna ikhtilafu. Leo unakuta mtu mashaallah, kanzu mzuri, kanzu la kimbia kitatu, tabia yake sio mzuri, akhlaki sio mzuri. Alafu anasema mimi Ansari Sunni. Ansari Sunni ndio zanguni. Mimi si kwamba nasema kejeli kwamba Ansari Sunni sio watu au salafi, hapana. Kinachozungumza sababu salafi yake ni jina. Jina wanasema ni shamba tu. Ansari Sunni ni jina, hiyo ni shamba. Jina kama shamba tu. Kila mtu anaweza kujiita tu jina. Sasa mtu anasema mimi hapa nina nguvu kama chuma, lakini yeye sio chuma. Kwa hiyo ukisema, unaposema Ansari Sunna, maana yake uonekane kwamba kweli na nusu sunna na Mtume salama. Sunna za Mtume salama sio kuwajibu watu vibaya, kuwatukana watu, kuwadharau, kuwakejeli. Hiyo sio sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo kama limekuuma au jambo sio zuri, basi mfuate ndugu yako au nawe toa dalili, hoja ambayo ya kimsingi. Kwa hiyo mimi nazungumza tena ndugu zanguni, ile jambo la mwezi, swali langu niliuliza jana, hivi kama kweli tunasema kwamba ni mwezi wa kimataifa, kwa nini Saudia wenye vitabu mashekhe vipo walikaa mkikao wenyewe maulama wa Saudia na wakakaa wakasema, wakakubaliana, sisi wakasema watu wafuate mwandamo wa kwao, na wakasema sisi hatufuati mwandamo wa sisi mpaka tuone wenyewe. Kwa nini Yaman na Saudia mpaka yani utofauti wao ni mpaka tu, lakini wanafunga tofauti. Leo anafunga leo, mwingine anafunga kesho. Wewe leo upo Malimba cha tupo, mimi tupo Malimba Chala ku Tanzania. Kwa sababu tunaendana masaa, sasa tunaendana masaa, lakini je, machomozo ya jua tunafanana? Hapana, tutofautiana kidogo. Na shida sio kufanana. Hata Imamu Shafi radhiyallahu anhu au rahmatullahi alayhi alikuwa anazungumzia, alipozungumzia ile kauli kuna ulama wanasema kwamba mwezi ukiandama katika nchi ya Kiislamu, ukiandama sehemu, basi sehemu ambayo inajulikana sana, sehemu tukufu maarufu, basi dunia mzima inalazimika kufunga. Imamu Shafi akasema jambo hilo ni wajibu kwa wale ambao Miji ambayo ipo karibu na mji huo ndio watafunga, sio lazima mji mzima. Lakini pia jambo lingine, kama manake kama kweli tunakubali kwamba mwezi wa kimataifa upo, kama wanasema Saudia sababu tunafuata kwenda kitovu cha Uislamu, ndio Waislamu wapo kule, mbona wao hawafuati miezi mingine? Kwa Saudia elimu hawana. So watu wanasoma Saudia, watu wana elimu kubwa kwa alhamdulillah, na Mtume anazaliwa pale, watu wana elimu. Kwa nini hawafuati miandamo mingine mpaka waone wenyewe? Kwa sababu gani? Jiulize swali sasa wewe, sio niulize mimi, jiulize wewe. Nao wanajua wao sasa mwezi wa kimataifa upo, mwezi wa dunia mzima, kwa nini wao hawafuati? Wanasema waone wenyewe. Yemen kuonekana mwezi hawafungi, kwa nini? Jiulize swali wewe. Lakini ukionekana tu mwezi Saudi, mwezi unaonekana Saudia, Saudia, no unafunga. Kauli ya nani? Sehemu nyingine ikionekana huko Maka Saudia hajaonekana, basi sisi hatuswali. Hapana zangu, ni dini haiendi kiushabiki. Dini inakwenda kwa adilla, bil adilla, kwa dalili. Qala Allah wa qala Rasulullah sallallahu wa qala sahabi qala ulama. Tunaangalia tuangalie Mtume Qur'ani Mungu amefundisha vipi, maswahaba amefundisha, Mtume alifundisha vipi na maswahaba aliishi vipi kuhusu jambo la mwezi. Kama tule Muawiya na Ibn Abbas walisema hakadha, kama hivi, amara na Rasulullah, amara na Rasulullah, ndio kama alivyotambulisha Mtume sema, anasema Ibn Abbas na Muawiya, wewe nani? Kwa jambo hili lilikuwepo tangu zama hizo. Hasa ni leo balaa mtihani uko leo, unamkuta ile nyumba moja, baba anaswali leo, mama na watoto wanaswali kesho. Yaani nyumba moja Waislamu, lakini watu wanatofautiana. Yeye ndio sunna, ndio sunna ya Mtume, ndio unasema mimi naswali sunna, ndio usitumie sunna ya Mtume ndio hiyo. Yaani wewe unatofautiana na mke wako, wewe unaswali leo mwingine kesho. Wewe unafunga leo unafunga kesho. Hiyo dini amefundisha nani? Hiyo sio ndio sio tabia ya Uislamu hiyo. Lazima tuwe makini, tuwe na tahadhari dunia. Mayahudi sasa hivi wameingilia kati kutuharibia Uislamu wetu. Mayahudi walikaa kufanya fikra jinsi gani kuangamiza Uislamu, akasema tutumie hatutafuta aya wala hadithi, isipokuwa kwenye aya zao na hadithi zao tutawaletea ufahamu mpya. Ndio ufahamu huu wa leo mashehe. Leo tunakwambia kama ukisema hivyo basi Waarabu sisi Saudia, tunasema kwamba Saudia wabaya, hapana. Lakini tunakuzungumzia wewe ambao uko hapa leo unasikia kama ndio hivyo basi usiende kuhiji Saudia. Mungu alkaba ameweka pale, ndio Mungu akasema liman istataa ilayhi, mwenye kuwa na uwezo ilaihi sabila, basi iende njia hiyo. Man istataa, mwenye kuwa na istitaa ndio amefanya pale. Lakini pia ukisema hivyo, hata ya Arafa yenyewe ilianza kabla Mtume salama, kabla ya hija watu walikuwa, kabla ya yani kwamba hija haipo, watu walikuwa wanafunga yaumul Arafa, walikuwa wanafuata wapi? Huku Malimbachala au wapi? Hapana ndugu zanguni, maana yake jambo lile lilianza kwa sababu Arafa haifungamani na nini? Na kisimamo. Ile watu ambao wapo huku, wapo nyumbani, inachokusudia kwamba watu wanaefunga Arafa haifungamani na kisimamo cha Arafa. Kama ingekuwa kinafanana kinafungamana kisimamo cha Arafa. Kwa ndugu zanguni, kwa ndo hivyo. Kwa maana yake kama ikibidi Arafa ndo inafungamana siku kufunga, watu wanaefunga moja enda hija, inafungamana tuliko Makka, basi ilibidi ianze kuja hija alafu baadaye ndo watu wafunge Arafa. Lakini watu walitangulia kufunga Arafa kabla nini? Ibada ya hija kufaradhishwa kwa Mtume sallallahu na umma wake. Kwa ndugu zangu, tuwe makini, tuwe na tahadhari. Mayahudi watuharibia Uislamu wetu. Au kama ingekuwa hivyo basi na wao ilibidi wafuate. Wewe kwa akili yako ukisema mwezi Sudani hapo leo kutokea mwezi umeandama Sudani, lakini wasema sisi hatufungi. Hata Sheikh, kuna Sheikh mmoja wa kisalafu alhamdulillah anaishi Kenya, Sheikh mzuri, nimesikiza vizuri, ana clip yake. Ukitaka ushahidi tutakupa. Amezungumza kwamba mimi nimekaa Yaman, watu wa Yaman na Saudia hawafungi pamoja. Tulikuwa tunafunga sisi siku moja kabla ya wale, na wale wanatangulia kabla ya sisi. Hawafungi, na mpaka wao ni mpaka tu nchi ya Yemen na Saudia ni karibu, ikiwa walikuwa wafungi pamoja mpaka kesho. Sasa wewe leo unasema tuambie sisi kwamba wewe mwezi ulimwengu mzima, kama mwezi wa dunia mzima wa kimataifa, mbona hao hawafungi? Au Maka hao na wale ndio Waarabu. Kwa ndugu zanguni, lazima tuwe na tahadhari, tuwe na taadabu. Na wewe kama unataka dalili, kama una dalili zako, kama unauamini au hutaki, basi itafute. Namba ipo, namba ya simu. Namba yangu ni hapa 067 39 68 558. Nitafute. Ukitaka tukae na kisha tuelezane, tutaelezana. Na uje na dalili, hoja. Katika hoja hii kwanza tuanze na Qur'ani, tuje na Sunna, baada ya Sunna tuje na kauli za maulama. Na maulama wenyewe kwanza tuanze wale walitangulia kina Imam Shafi, Muhammad bin Hanbal, kina Imam Malik, kina Abu Hanifa wanazungumza nini? Baada ya hapo ndo tuletea mashehe wa sasa hivi hao. Kwa tuanze wale wa mbali, sio tuanze wa sasa hivi, tunaanza kwanza na wale wa mbali. Tushaanza na wale wa mbali ambao ndo Mtume alisema bora ya karne karne yangu mimi, kisha wanayefuatia matabi, tabi tabiina, ndio zile karne bora zile. Ndio ambao kina Imam Shafi na walizikuta, kina Abu Hanifa. Kwenda uzanguni, kila mmoja wetu awe makini. Ukitaka ushahidi tupeane au tuelezane kitaalamu kivizuri, basi nitafute. Nimezungumza hii, sikutaka nizungumze, lakini nimezungumza baada ya kuona Waislamu wengine watu wanatukana na yeye mtu anambia mimi sana sunna. Mimi nani? Hasa kwa nini unatoa matusi kama ndugu yangu Muislamu? Toa nayo hoja yako, watu kusikilize, ndio umma atakapata faida. Mimi sijazungumza kwa ubaya tusitu watu wana nini, lakini nazungumza kwa haki kwamba kila mtu ajue ukweli uko vipi. Kwa hiyo fanya wenye baadhi, kwa sababu kuna wengine hawajui, wanafuata kufuata mkumbo, ndio maana nazungumza hivyo, na watu wanafuata tu mkumbo, hawajui wanafanyeje.
Sasa hao ndio tunaohurumia sisi hao, kwa sababu wewe ukitangaza mwezi au ukitangaza kitu fulani kama una uhakika, Mtume anasema wewe ni muongo, na ukiwa muongo maana yake wale watu wote dhima wanabeba wewe. Shehe, huoni kama ni hatari au Allah umuogope? Tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.